Moja ya masuala ambayo nimekuwa nikijiuliza ni kwamba pale ndege inapopata tatizo au kufanyiwa service zinapelekwa katika kiwanda kilichotengenezwa au station zilizoko nje ya nchi. Swali nililokuwa najiuliza ni je, hawa wanaosoma katika vyuo vya ufundi wa ndege hapa nchini wao wanafanyia kazi ndege zipi? Lakini pia swali lingine ni kwamba fundi wa ndege, je, ni lazima yeye kujua kuendesha ndege? Ni maswali ambayo leo nakutanisha na wanafunzi wanaosoma chuo cha Regional Aviation, wanatuelezea.
Ni Engineer Hans Masawe, mwalimu au mkufunzi wa mafunzo ya ndege. Haya nimefanya kwa muda mrefu kuanzia Soroti Uganda huko, karibu miaka 20 huko. Kwa hiyo hapa tuna train vijana kwa ajili ya kwenye level ya diploma, kuwa wao ni mafundi wasaidizi wa mainjinia wa ndege, na hao wanafanya kazi za kutengeneza ndege siku kwa siku. Ndege kama ndege ina vitabu na kila jambo linalotokea kwenye ndege linakuwa recorded. Kwa hiyo engineer ambaye ni mhusika, kila ndege ikirudi anapitia. Kwa hiyo inapelekwa kwenye nyumba yake ya sawasawa kwenye hanga, ikafanyiwa matengenezo. Zipo. Ipo masaa 50, masaa 100, masaa 200, na hizo zote zinaitwa in terms of checks. Check 1, check 2 mpaka check 4. Alafu ya mwisho ambayo ni kubwa kabisa ni annual inspection, ambayo ndege inarudishwa kwenye hanga, inafanyiwa kitu kama overhaul. Inafunguliwa system zote na kuwa inspected, kama sehemu ni zimezeeka zinarudishiwa sehemu mpya.
Ukisema naendelea.
Alafu inakuwa recertificated kwamba imefanyiwa vitu, basi ndege inaendelea na kazi.
Service ya ndege inaweza ikachukua siku ngapi? Kwa ndege imerudi service, yani imefanyia service.
Inaweza ikachukua wiki kufuatana na uzito wake. Zile cheki kubwa inaweza kuchukua wiki. Nyingine hiyo ya masaa 50 inaweza ikachukua hata siku 2 tu.
Unaweza kufafanulia.
Yaani inakuwa ni airworthy, ina uthamani wa kurushwa, na hiyo airworthiness lazima inapewa cheti, certificate kabla ya kurudi. Kwa hiyo inapewa cheti kwamba imeinspektiwa na iko sawa sawa, ndio inaendelea na kuruka. Ni kwa sababu imeinterfere na pressurization ya ndege. Ndege ikiwa angani inakuwa pressurized, yani air inakuwa pumped kwenye sealed fuselage. Ha? Sasa hewa ikiingia ndani ina maana ina interfere na huo mfumo. Kwa hiyo hiyo inaweza kusababisha nini? Ndege kuanguka. Kijana akishamaliza mafunzo anatakiwa awe ameiva, aweze kuwasha na kuendesha ndege ardhini, kupima matengenezo ya mifumo ambayo amefanyia kwa kutumia instrument ambazo ziko kwenye ndege. Na hili anaelekezwa namna ya kuiface ndege, especially kwenye wind, sehemu ambayo upepo unatokea, kwa ajili ya mfumo wa kupoza ile engine. Anakuwa ameelekezwa na anaelewa. Kwa hiyo akishafanya matengenezo katika sehemu za kazi, lazima aweze akatizama hayo matengenezo yaliyofanya ni sahihi na hiyo mifumo inafanya kazi. Kama mifumo mingine ni lazima aruke na rubani aende juu atizame hiyo mifumo ina operate namna gani. Kwa mfano mfumo wa pressurization kwenye ground it's not very necessary, lakini juu ni necessary kwa ajili ya kusupply air kwa ajili ya occupants, that is both the crew and the passengers, sababu hakuna hewa ya kutosha huko juu. Hiyo inategemea na uzito wa service. Kwa mfano engine inahitaji overhaul, kufunguliwa mfumo wote na kuwa inspected, alafu repaired iwe assembled. Sasa hilo linafanyiwa na repair stations ambazo haziko hapa nchini, lakini kucheki kwa masaa 50, masaa 100 inafanyika hapa, ambayo ni matengenezo madogo madogo. Lakini when it comes to major inspection, hiyo tunapeleka kwa repair stations au back to the manufacturer. These are basically kwa ajili ya manufacturers, wale watengeneza ndege. Sisi hatuna mfumo wa kutengeneza ndege. Wale waliotengeneza ndege Wana authority ambayo ina issue certificate kwa certain stations kuweza kufanya matengenezo makubwa. Kwa mfano hiyo overhaul, to open the engine na kurepair au kureplace, and then they test it, inakuwa kama iko mpya tena.
Kwa majina naitwa Aklin Alex David. Mimi passion yangu ilianza udogo na wazazi wangu walikuwa ni wale wazazi ambao wako modified, so waliniingiza kwenye hivi vitu wakati niko mdogo. Wananipeleka airport, wananiunganisha na watu ambao wako wanafanya kazi airport, marubani nini. So kwa mimi kuadapt na kupenda hii kozi ilikuwa rahisi. So ilikuwa hivyo.
Baba na mama wanafanya kazi gani? Kazi zao hivi.
Opposite kabisa. Mama ni chef, baba ni accountant.
Imekuwaje kwa anapenda kuweza kwenye vitu vya ndege?
Mimi nilimwambia tu mama siku moja kwamba mama, napenda na siku moja nitakuwa rubani. Kwa hiyo ile akai keep in mind na akikutana na marubani, maana kazi zake nyingi alikuwa anapeleka chakula huko. Akikutana nao, kuna mtoto wangu anapenda hizi kazi, kwa hiyo ananipeleka. Mostly nimehudhuria sana pale Arusha Airport sababu ni karibu na nyumbani, so nilikuwa naenda sana.
Kwa jina naitwa Huru Kalmari, ndio mkuu wa chuo cha Regional Aviation College ambacho kiko jijini Dar es Salaam, maeneo ya Terminal 1. Chuo hiki kimeanzishwa mwaka 2004 na malengo yake makubwa ilikuwa ni kutoa elimu ya anga. Chuo hiki kinatoa kozi kuu mbili. Kozi ya kwanza ni kwamba tunatoa inaitwa flight dispatch. Flight dispatch tunawaandaa maafisa ambao wanaandaa taarifa za kumwandalia pilot kabla hajakwenda kwenye chumba chake cha kuendeshea ndege. Kwa yeye akishamaliza hapa, kozi yetu ni ya miezi 6 darasani na field anaenda miezi 3. Lakini kwa kozi nyingine inaitwa aircraft maintenance. Hii ni kozi ambayo inawaandaa vijana kwa ajili ya kutengeneza ndege pale zinapopata hitilafu au hata kutambua kwamba ndege hii itakuwa na tatizo moja, mbili, tatu. Kwa hiyo tunawaandaa vijana kwa ajili ya kutengeneza ndege na wanatoka na kwa level ya diploma. Wanakaa miaka 3 hapa ili kuweza kupata hiyo diploma. Kwenye kozi ya kwanza ambayo nimeelezea flight dispatch, hii kozi inatolewa chini ya TCAA, Tanzania Civil Aviation Authority. Yaani kwa maana kimesajiliwa na Tanzania Civil Aviation Authority. Na kwa upande wa aircraft maintenance, chuo hiki kimesajiliwa na NACTE. Kwa ni chuo kilichosajiliwa na kinachotambuliwa.